Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji, imetimia saa 8 na dakika 20 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka kipindi hewani ni Fikra Sahihi. Kumbuka kipindi hewani ni Fikra Sahihi. Mimi naitwa Salmin Juma Salmin, nipo pamoja na Sheikh Hamis bin Shaban, na kama nilivyokutambulisha hapo awali, tunakwenda kuzungumzia mada muhimu sana. Nilikuambia kuhusiana na swala letu la mirathi, tunaweka pembeni kidogo, tunakwenda kuangalia swala zima la taarifa katika Uislamu, na tutarejea tena katika vipindi vingine kuendeleza somo letu la mirathi kama kawaida. Hivyo unapaswa sasa kuwa makini na kuwa pamoja nasi na kupitia nambari yetu ya simu ya 0772102900. Hiyo namba utaitumia baadaye na kutupigia kuuliza swala lako moja kwa moja. Narejea tena hii nambari ya simu ni 0772 10 29 00. Naam, Sheikh Hamis, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Salmini.
Habari za Ijumaa?
Wallahi neema na baraka sihaba, alhamdulillah rabbil alamin.
Pole sana, unajua kumekuwa na kijua kweli kweli, lakini kuna baadhi ya maeneo yamekuwa na mvua mvua.
Naam.
Hali halisi ikoje huko ulipotoka Sheikh Hamis?
Wallahi hali halisi ni hali ya jua tu ya kawaida, alhamdulillah sihaba.
Kinawaka kweli kweli.
Naam, naam sihaba, alhamdulillah, yote neema.
Naam, karibu sana.
Naam.
Naam, msikilizaji, tunafungua mazungumzo yetu kwa suala hili la awali. Kwanza, Sheikh Hamisi, tunapozungumzia suala zima la taarifa, Uislamu unasemaje katika suala zima la taarifa?
Naam.
Je, mtu anapaswa kuchukua na kupokea taarifa tu pasi na kuwepo vigezo vyovyote ambavyo Uislamu umeshurutisha, ama unasemaje katika suala zima la utoaji wa taarifa kwa kile ambacho unachokisikia au ulichokiona? Karibu sana, tuanzie hapa kidogo Sheikh Hamisi.
Asante. Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Unajua Sheikh Salmini na wasikilizaji wetu popote pale tulipo, Uislamu ni dini kamili, au tunasema Uislamu umebainisha kila jambo, na kwetu sisi Waislamu kila ambacho kwamba tunakifanya kinaingia katika grupu la ibada, madamu tutanuilia na tutakusudia. Sheikh Salmini, tukija katika jamii, Uislamu vile vile umerekebisha na umezungumza taratibu mbalimbali za kuishi baina yetu katika jamii. Na hili swala Sheikh Salmini hapo, kwa sababu ni mambo mawili wakati mmoja. Kuna swala la kuleta habari na kuna swala la kupokea habari. Haya ni mambo ambayo kwamba yanabudi katika jamii, isipokuwa yawepo, kuwe na watu au kuwe na mtu ambaye kwamba atakuwa anatoa taarifa na kuwe na grupu la watu ambao kwamba litakuwa linapokea taarifa. Sasa Uislamu hujakafilika katika swala hili, umemjadili na kumzungumza mtoaji taarifa, awe na vigezo gani, awe vipi, na angalie ya kutoa. Na vile vile imezungumza na yule anayepewa taarifa, sio kila analoambiwa tu, analolisikia tu, analoliona tu kwenye mitandao ya kijamii au popote pale, vijiweni, maskani, majumbani, mitaani, viwanja vya mipira, viwanja. Kwa hiyo tukirudi kwa ufupi tuseme kuwa watukufu wa Uislamu, Uislamu umezungumza nyanja mbili katika swala hili la utoaji wa taarifa na upokeaji wa taarifa. Lakini Sheikh Salmini, labda tuanze na swala hili la utoaji wa taarifa kusema kweli Sheikh Salmini. Na tukija sisi sote kwa hukumu ya kuwa ni Waislamu, Uislamu kwanza umetuwekea kusema kweli vigezo na taratibu nzuri sana za utoaji wa habari na utoaji wa taarifa. Na Uislamu kwanza Sheikh Salmini umemtaka mtu kabla hajatoa taarifa aweke mizani, ajipime kwanza, hii taarifa unataka kuitoa, je, ndani yake kuna kheri utapata, kuna thawabu, kuna maslahi utayapata, si maslahi ya dunia, maslahi huko tuendako Sheikh Salmini. Kwa sababu dunia zaila, dunia hii ni pahala ambapo kwamba kusema kweli tunaondoka. Lakini kipimo hichi Sheikh Salmini ni kipimo cha Waislamu wenye imani, kipimo cha Waislamu ambao kwamba wana imani yao, wanaangalia hii taarifa, mimi nina maslahi nitayapata, si maslahi ya dunia, maslahi ya huko tunakokwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama taarifa itakuwa ina maslaha yote mawili, fabiha wa neema, itakuwa ni jambo zuri zaidi Sheikh Salmini, yani maslahi ya duniani kayapata na maslahi ya akhera vile vile kayapata, alhamdulillah. Lakini kama taarifa ninayotaka kuitoa Sheikh Salmini ina maslaha ya dunia tu, kama nikipeleka itakuwa ni trend, itakuwa inasemwa, inazungumzwa na watu wengi, lakini ndani yake taarifa ile itakuwa sina ninachokipata mimi katika akhera yangu isipokuwa hasara. Kwa hiyo tunarudi tena kigezo cha mwanzo, cha fasi, cha awali, unapotaka kutoa taarifa ya mtu yoyote, unapotaka kutoa taarifa yoyote Sheikh Salmini, la mwanzo weka mizani, jiulize, jitathmini, je, hili swala nilotaka kulisema watu walisikie, tapata thawabu mie mbele ya Allah?
Fi khair, fi thawab, fi baraka min Allah, fi ridha Allah. Yani achilia mbali kuwa kweli au si kweli, hili ni swala la pili, lakini tuliangalie kweli si kweli, tuache kwanza, tuje, je kuna maslaha, je kuna kheri, je kuna thawabu? Na ndio maana mmoja Sheikh Salmin alikwenda kumuuliza swali al-Imam Shafi'i, akamuuliza swali al-Imam Shafi'i fasakata anhu tawila, na kanyamaza kimya al-Imam Shafi'i, anamsikiliza tu yule mtu. Yule mtu baada ya kulishamaliza kuuliza swali lake, Imam Shafi akaendelea kunyamaza kimya mpaka yule muulizaji akamwambia Imam Shafi, lima la tujib, mbona hunijibu swali langu nilokuuliza toka saa hizo? Imam Shafi akamwambia intadhir hatta a'rid aljawab khairun li min sukut, tulizana, mbona haraka ni kujibu, haraka ya nini? Tulia kwanza, mimi hapa hilo swali ulilouliza nalitafutia jawabu, nikilipata jawabu najiuliza swali, je ni kheri nikwambie jawabu hilo au bora ninyamaze kimya? Kwa hiyo jawabu lenyewe ambalo nataka nikujibu nalipima vile vile kwa kipimo kwanza, ni bora nikueleze jawabu la swali lako au bora ni nyamaze kimya? Kwa hiyo Sheikh Salmin, tunarudi pale pale kwanza, mtu an yada amamahu almizan amin alkhair amin alhaq an atakallam am la, je kuna kheri na kuna thawabu kulizungumza ile swala au la? Ila kwanza. Lakini la pili, Sheikh Salmini, unajua sisi kama waumini, kama Waislamu, dini ambayo tunaipenda, dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha, hatutakiwi tu kuporoja tu, kueleza tu, kujisemea tu kila tunachokisikia tukaeneza. Unajua ulimi unapenda sana kuongea, na unapopata masikio ya kusikilizwa utajikuta unasema hata yasiotakiwa kusemwa. Hili la kwanza. Kwa hiyo la kwanza tunasema kwanza tuweke mizani, tuweke kipimo. Je, utapata thawabu katika hiyo habari unataka kuieneza? Alafu tena utajitathmini, anapata thawabu, basi zungumza kama kuna thawabu unapata, usichelewe. Lakini hakuna thawabu zaidi ya dhambi. La, kwa nini unaizungumza hiyo habari? La kwanza. Lakini la pili, Sheikh Salmini, ambacho vile vile ni kipimo, usiizungumze habari isipokuwa kwanza mpaka upate uhakika na uhalisia wa lile jambo. Hili ni jambo kusema kweli Sheikh Salmini ambalo wengi miongoni mwetu sisi tunalikosa uthibitisho. Utakuta mtu anaeneza jambo la watu, na kuna hii habari nyingine ya tatu Sheikh Salmini ya kueneza aibu. Ikiwa jambo lina aibu, jambo lina fedheha, jambo lina hii haifai sasa katika Uislamu kueneza mambo ya aibu. So, lazima tusifichane Sheikh Salmini bwana.
Yani hapo ndipo nilipotaka kuuliza Sheikh Hamis.
Maana tupo katika vyombo vya habari, na kama tunavyojua vyombo vya habari, mitandao ni vitu ambavyo kwamba watu ndio wanapata nafasi sana ya kujisemea tu, makero sijui maudhi, mabughdha. Kwa hiyo tunasema Sheikh Salmini, kuna hili swala la kueneza aibu, uyubi nas. Uyubi nas yambaghi an takuna mastura bainana. Hizi aibu za watu kusema kweli zinatakiwa ziwe yawe ni mambo ambayo kwamba ni stara baina yetu. Huo ndio Uislamu unavyosema, man satara akhahu musliman fi dunya satarahu Allahu fil akhirah. Ukiwa umepata nafasi Allah akakujalia ukamhifadhi, ukamstiri, ukamfichia Muislamu mwenzako aibu, basi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufichia aibu yako siku ya Kiyama. Hii haimaanishi kuwa Uislamu unafuga yule muovu, au Uislamu unamlea yule muovu, au Uislamu unampembejekea yule muovu. Tunaangalia kuna maslaha ya hili swala moja, pili uthibitisho umepatikana. Sasa kama kuna maslaha na uthibitisho umepatikana, basi mimi nadhani Sheikh Salmini si kueneza kwenye vyombo vya habari, bali ni kupeleka taarifa mahala husika, ni kupeleka malalamishi yetu pahala husika. Na ndio maana Sheikh Salmini, sisi Waislamu, laisa min at-tayyibi an min al-muslimi an yaqula kull al-waqi' fadlan an ghairi al-waqi'. Laisa min at-tayyib, si katika jambo zuri kabisa, wala si katika heshima, wala si katika adabu, wala si katika uchamungu, wala si katika imani, wala si katika dalili za kuonyesha kuwa huyu mtu ana imani hasa. Kila alionalo analisema, sikwambia alolisikia
Kila lionalo ulisema lisikie,
kulisema, sikwambii alolisikia, si katika imani, si katika dalili za kheri, si katika dalili za baraka, wala si katika dalili zinazoonyesha kuwa huyu mtu ni mtu ambaye kwamba akaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema kila aliloliona kwa macho yake, achilia mbali Sheikh Salmini alilolisikia. Kwa sababu sisi katika Uislamu Sheikh Salmini tuna kitu kinaitwa kusikia habari. Si kuona. Kila uliloliona unaambiwa si katika kheri, wala si katika baraka, wala si katika heshima kulisema kila ulionalo. Je, la kulisikia? La kulisikia ndio lile ambalo limesoma na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafaa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Inatosha mtu kuwa mshari, inatosha mtu kuwa mdhambi, inatosha mtu kuwa muovu, kila alisikialo kasi asema tu, kila analolisikia, kweli si kweli, awe hapitwi ni jambo.
kisimpite kitu.
Astaghfirullah alazim. Hii dalili Sheikh Salmini ya kuonyesha huyu ni mtu kusema kweli anapenda uyubi nas, anapenda zile mambo ya aibu za watu, anapenda zile fedheha, anapenda zile taharuki, anapenda ittikhadhi albalbalati usluban, mambo ya kuwashughulisha watu, mambo ya kuwafanya watu wawe taharukuni.
Shamisi, kwa lugha vijana leo nasema ubuyu.
Na Barabara, ubuyu kwa lugha hizo, au kwa umbea kwa lugha hizo.
Umbea.
Sheikh Salmini, si tukirudi hapa, unajua kwa hii tunazungumza kwa hukumu ya kuwa sisi ni Waislamu. Ikiwa mtu ni Muislamu na sisi alhamdulillah rabbil alamin, Allah ametutunukia, tunazungumza kwa hukumu ya kuwa sisi ni waumini, tumeamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza kwa hukumu ya kuwa sisi tunafuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio tunavyoimbiwa kwenye kasida, sio kwenye nashidi kuwa Qur'ani kitabu chetu, ndio wanavyosema. Sasa je, hii Qur'ani kitabu chetu kweli? Ili swali, unajua tatizo si kusema, lakini tatizo ni kufanyia kazi. Kweli hiyo Qur'ani inayosemwa ndio kitabu chetu, ndio kitabu chetu kweli? Maana si kitabu cha kuwekwa kabatini tukasubiri mpaka corona tukatafute ujuzi, sijui nini, tukatafute nini ile inaitwa, tukatafute nywele, unywele ule, maanake mpaka corona itokee ndo tuchukue msahafu tutafute unywele. Hii Qur'an al-Karim haijaja kwa kazi hiyo, au mpaka mtu achagawe tumuite mwalimu akachukue msahafu kina kitoa mavumbi akimsomea alochagawa. Si kazi ya Qur'ani. Kusema kweli, Qur'ani imeletwa ili turekebishe katika tabia ambazo sio mzuri, na ndio maana Sheikh Salmini, kueneza aibu ya mtu si jambo zuri, na wala si jambo zuri mtu kusema kila alionalo.
Sheikh Hamis.
Seuse Sheikh Salmini mtu alilolisikia, na alilolisikia Sheikh Salmini hukumu yake ni hii, inatosha mtu kuwa mshari kupenda kulisema kila analolisikia. Hii si habari yangu mimi wala yako wewe Sheikh Salmini wala ya wasikilizaji. Habari hii imetoka juu mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahi ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qal, anasema kafa bil mar'i ithman au dhanban an yuhadditha bikulli ma sami'a, yatakallamu bikulli ma sami'a bihi, kila alilolisikia kweli si kweli, ndilo silo, yeye kazi anasema tu. Inatosha mtu huyu kuwa mshari, kuwa muovu, inatosha kuwa mtu huyu hakusudii katika jamii na wanajamii wake, ila anakusudia shari. Sheikh Salmini, tulilolisikia hukumu yake ndo hiyo.
Ndiyo.
Umelisikia jambo la aibu, jambo la fedheha, jambo la heshima ya mtu, umesikia tu, hujaliona kwa macho, unaambiwa ukilisema, dalili ya kuonyesha kuwa huyu mtu hataki katika jamii isipokuwa shari, hakusudii katika jamii isipokuwa kueleza taharuki na sintofahamu katika jamii za watu.
Sheikh Hamisi, samahani kidogo kwa kukukata kauli, labda nikuulize swala katika hili kwamba ukiliona tu na kulisema inakuwa kidogo mushkila.
Naam. Naam.
Kwa mfano, umemkuta mwanamke, unajua kama mwanamke huyu na mwanaume huyu wana uhusiano wa kindoa, lakini siku moja ukamkuta mwanamke huyu anaingia pengine katika nyumba zile za kulalia wageni, wenye vijana wanaita gesti, pengine wanakwenda kufanya fanya mambo yao ya kimabalaa.
Naam.
Wewe ukaona kwa kumtahadharisha huyu mwanaume, wacha nikamwambia bwana we, mkeo bwana anapenya penya bwana, anakuja kila siku jamaa kumchukua na bodaboda hapa, mambo yanakuwa si mazuri. Sasa hapa usahihi ni upi, Sheikh Hamisi? Mtu anapaswa kunyamaza kimya ndio asiliseme hili jambo au aliseme kwenye utaratibu gani na inakuwaje?
Unajua Sheikh Salmini, Uislamu umetaka sisi tukataze maovu na umetaka tuamrishe mema. Kwa hiyo hii ni kanuni ya Kiislamu, kataza maovu, amrisha lilokuwa jema. Yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kataza ovu uliloliona na amuru jema ambalo kwamba unalidhania limeachwa. Swali umeniuliza Sheikh Salmini, lakini wakati mwingine swali linajibiwa kwa swali. Je, mtu huyu ambaye kwamba kawaona watu wawili katika sampuli kama hiyo ulioisema, akatoka mguu mosi mguu pili akienda kusema habari ile kwa mumewe au kwa mkewe yule mwanamume au kwa mumewe yule mwanamke, swali linakuja hapa, huyu karekebisha au kabomoa? Maana hili ndio swali kuu la kulijadili.
Kwa lugha ya kawaida kenda kuwasha moto.
Kaenda kuwasha moto tena, kaongeza patroli kubwa kwelikweli. Sasa nini alichotakiwa afanye? Kufanya si kupeleka habari kwa mumewe. Kuna unajua Sheikh Salmini, tusifichane, kuna mtu mathalan mwenyewe anajiheshimu kwa mkewe kadha kadha, au mke anajiheshimu kwa mumewe, lakini ana aibu ya kuvuta sigireti, lakini ile sigireti yake haivuti mbele ya hadhara ya mkewe, anavuta mbali. Kuvuta sigireti bila shaka ni jambo ambalo kwamba halifai, la haramu, hakuna anajadili swala hili. Najadili hii aibu ya huyu mume ambaye kwamba anavuta sigireti. Sheikh Salmini akitoka nje huyu mume anaivuta sigireti, anatoa moshi katika mdomo wake, utazania chotezo kila wakati. Lakini swali linakuja pale pale Sheikh Salmini, je, mimi nitoke mguu mosi mguu pili nikamwambie mkewe, yule mumeo nakwambia si chetezo hicho, kila wakati aiwasha kimaliza chukua nyingine, au mimi niamrishe jema au nikataze baya niloliona kwa macho yangu wakati huu?
Hatari.
Uislamu unasema vipi? Huyu si ndo kafanya ovu, huyu si ndo kafanya maasiya, huyu si ndo sahibu dhambi, huyu si ndo sahibu maasiya. Kalimu, huyu si ndo mwenye dhambi, ndo mwenye kosa, ndo basi mwite, mweleze, haifai babangu, uvutaji wa sigireti haramu, rejea kwa Mola wako, usifanye hivi. Tayari ushaamrisha jema.
Tena ni khiari yake kukusikia sikusikia. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakaye atakuamini, asiyetaka atapinga. Umeona watu wanafanya maasi, wanaingia katika dhambi. Sheikh Salmin, nakupa habari na si jambo la siri, yani Qur'ani imekuwa wazi. Qur'ani inasema Allahu akbar, sijui nianze wapi hiyo story, lakini tunaisoma sana kwenye Qur'ani al-Karim.
Naam.
Mtu aliyewafumania mtu na mwanamke au mtu na mwanamume kawafumania watu, kamkuta mwanamke na mwanamume wanazini, maana ile si ndio kubwa lao Sheikh Salmini.
Sheikh Hamis. Sheikh Hamisi. Sheikh Hamisi. Hicho kisa bwana si mchezo.
La ilaha illa Allah.
Sasa hebu ngoja kidogo, unajua kwanza ni nakuomba radhi kwa kukata kauli.
Naam, naam.
Nataka nikupe mfano mmoja ambao umetokezea na tumeushuhudia, alafu pengine utakuwa unawiana na hicho kisa. Kuna juzi moja mwanamke alikaa nyumbani akaletewa taarifa na shoga yake, bwana we, mumeo anashinda baa.
La ilaha illa Allah. Naam.
Tena huko baa bwana, sikushinda tu na kufuka, lakini isipokuwa kuna yale mizigo, wenyewe anasema mizigo, kuna mizigo fulani pale huwa anaichukua na huo mzigo wake anaubeba beba.
Naam. Anaibeba beba.
Umeona? Msikilizaji, tukisema mzigo manake wanawake wengine alikuwa akichukua wanawake wengine kule baa na kufanya fanya vurumai, na kuna mwanamke mmoja tena alikuwa ndo mtu wake huyo, pika pakua. Basi yule shoga akamtoa yule mwanamke, akamwambia bwana, twende zetu siku fulani, saa ngapi utamuona mumeo anavyofanya. Kweli alimchukua shoga, akamchukua yule mwanamke, wakaenda kule baa.
Yani Sheikh Salmin, na mimi nakata kauli, huyo anakusudia kutengeneza, yani tuseme hivyo, yani anakusudia anatengeneza, yani
Ndio mwenye ndio, na ndio maana nikakuuliza lile swala la mwanzo, kwani nini kinatakiwa kifanywe?
naam, anatengeneza anavyodhania, lakini naam,
Mwenyewe najua na anatengeneza. Umeona? Kwa basi akatoka na yule mwanamke wakaenda kule baa. Bwana we, walimkuta kweli yule mwanamume akivinjari mwenyewe, akila raha, wenyewe wanasema nakula bata bwana.
naam,
Alikuwa anamla bata vizuri kweli kweli. Umeona?
kwa mrija.
Na lile jimama lipo, ehe. Sasa hatimaye kilichotokezea pale ilikuwa ni ngumi, fujo, mashaka, na bwana alikuwa kalabata kweli, maana hata alikuwa hajiwezi kabisa. Umeona? Kwa kaachia wazee wapigane kule.
La haula.
Hatimaye ile ndoa imevunjika.
Na mwingine mathalan kesi imefunguliwa na polisi
Umeona mambo? Kesi polisi na ile na ile ndoa imevunjika.
na ndoa imevunjika.
Sasa shoga kama huyu anapaswa kufanya nini kisheria, Sheikh Hamisi?
Wallahi Sheikh Salmin, tunarejea pale pale, maraa minkum munkara, yoyote miongoni mwenu atakayeuona uovu afanye nini? Atoke mguu mosi mguu pili akaueneze? Falyughayyiru biyadihi, au uondoshe kwa nguvu zake kama uwezo anao. Ana uwezo wa kuondosha uovu ule kwa nguvu zake, kwa mikono yake, pale pale alipo anaweza kuondosha, ondoshe. Waman lam yastati' fabilisanihi, ambaye hawezi tumia ulimi, sema, mfuate, mwambie. Kwani unaogopa nini? Hebu mfuate ya akhi, istaqillah ya akhi, hebu muogope Mola wako. Una mke, Allah kutunukia neema ya mke, neema ya watoto, neema ya kheri hii, neema hii, neema hii. Leo unafanya maasi kama haya, unafanya madhambi kama haya, unafanya matukio kama haya, rejea kwa Mola wako, tubia kwa Mola. Hii ndio unavyotakiwa Sheikh Salmini. Maraa minkum munkara, yoyote aonaye uovu miongoni mwetu sisi asinyamaze kimya, asitibu uovu kwa uovu mkubwa zaidi, kwa sababu hawa ambao kwamba wanatumia njia hizo, Sheikh Salmini, hatuna budi tuelezane Uislamu, yani ambaye kwamba anatumia njia kama hiyo, huyo anaitwa ittikhadhul balbalati usluban wa tasarru'i fil ifsha. Anafanya ile balbala, analeta taharuki, analeta sintofahamu, anakoroga mambo. Manake huyu anahesabika Sheikh Salmini anayakoroga mambo yote, anayaharibu mambo yote. Sheikh Salmini, Uislamu wetu unasema vipi? Maraa minkum munkara, yoyote miongoni mwenu nyie atakiona uchafu, uovu wowote, achukue hatua gani? Falyughayyiruhu biyadihi, auondoshe uovu ule kwa mikono yake. Ikiwa uwezo anao, ikiwa pawa anayo, ikiwa nguvu anazo, basi aondoshe jambo lile kwa nguvu zake, ili mradi ule uovu usionekane, ili mradi ule uovu usifanyike. Sheikh Salmini, sikwambii wale wanaorekodi kwa video, wale ndio hawafai hata kuwasema. Tuko pamoja Sheikh Salmini?
Mumeo
Akehe, kina kirusha kwenye mitandao ya WhatsApp. Huyu Muislamu huyu anakusudia kheri Sheikh Salmini. Huyu kashaona watu wanafanya maasi, badala ya kuwakataza, badala ya kuwarekebisha, badala ya kuwazuia, yeye ndo kwanza anarekodi kina kirusha kwenye Google au kwenye nini, kwenye YouTube. Anarusha kina akisema, mnaona mambo, tizameni, ati ndo fulani huyo, ndo fulani huyo, ndo fulani.
au utasikia shekhe huyo.
Haya, sasa je, Sheikh Salmini, hiyo ndo njia sahihi ya Kiislamu. Uislamu unasema atakayeona uovu miongoni mwe, na hapa ndo tunapata thawabu Sheikh Salmini, na hapa ndo tunapata kazi ya Mitume walikuwa uovu wanaukataza, hawauenezi. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fil ladhina amanu lu'inu fid dunya wal akhirah, wale ambao kwamba wanapenda kueneza aibu na habari za fedheha za Waislamu na waumini, watu wao Sheikh Salmini, Qur'an inasema wamelaanika duniani na akhera. Nairejea tena aya katika suratu Nur,
Bora uirejee vizuri.
innal ladhina yuhibbuna, wale ambao kwamba wanachunuku na wanapenda hasa antashia alfahishata, kueneza uchafu, fil ladhina amanu, kwa watu waumini, lu'inu, wamelaanika, fi dunya wal akhira, duniani na akhera. Sasa Sheikh Salmini, ili tusiingie kwenye laana, tufanye nini? Ndio mimi nikimuona nimwangalie tu na mie. Ah, usimwangalie, mwangalie vipi? Ushaambiwa ukiona ovu ondosha kwa mkono. Mimi niondoshe vipi ustazi? Na mimi sina nguvu, sina pawa, si sheha, si polisi, si jeshi, si nani. Aha, basi kama wewe nafasi zote hizo huna, basi unaona nafasi ya pili Sheikh Salmini ipi? Faman lam yastati, ambaye hana uwezo wa kuondosha kwa nguvu, fabilisanihi, atumie ulimi. Mpaka ulimi huna, ulimi huwezi kumwambia, huwezi kumkataza. Mimi siwezi, niwaambie nini ustadhi? Washaingia chumbani, washajikomelea mlango, nitakawaambia nini mie? Basi kama huwezi mpaka hilo la pili, basi Sheikh Salmini lipo la tatu. La tatu lipi? Fabiqalbihi, achukizwe na uchafu aliouona ndani ya nafsi yake. Hilo linatushinda hilo Sheikh Salmini. Sheikh Salmini, Uislamu unasema hivi, mathalan mtu kaona watu wanazini, hajasikia hivyo, akaona.
Ndio.
Sheikh Salmini, swala la kusikia tushalimaliza,
Hicho ndio kile kisa chetu kile nikakukatiza.
sijui ndo hichi Sheikh Salmini
Haya, madhara kukatiza. Haya, tuendelee.
ndo sasa Sheikh Salmini ndo nauliza, maanake ile habari ile ya kusikia tushaimaliza. Inatosha mtu kuwa mshari, kuwa muongo, kuwa hakusudii kheri katika jamii, kupenda kueneza kila alisikialo. Nakwambia mwenzangu, nimesikia ati kwamba, dalili ya kuonyesha kuwa huyu mtu hafai hata kidogo na hayumo katika maadili mazuri ya Kiislamu. Sasa hatuzungumzi la kusikia, la kusikia hatuna habari nalo. Uislamu yote haya Sheikh Salmini, tunakuja kwa huyu muenezaji wa habari. Yote haya tunamzungumza msemaji, wabeba ubuyu.
Wabeba ubuyu,
Hatujazungumza wale wa nini wale wasikilizaji wa ubuyu sasa.
wamung'unyaji,
Wamuunyaji bado tunazungumza Sheikh Salmini, hawa wafanya nini hebu hilo lugha?
wabeba ubuyu.
Wabeba ubuyu ndio wazungumzao hapa. Wallahi hichi kipindi kitatosha kweli kweli, watu hao wawili kuwazungumza kipindi kimoja. Hawa wanahitaji radio kama tutupa ruhusa tuwazungumze kipindi si mpaka saa ngapi. Almuhimu Sheikh Salmini, Qur'ani al-Karim inawazungumza watu ambao kwamba wameonekana wanazini. Kalamu imeingia kwenye kichupa cha nini Sheikh Salmini?
Kichupa cha wino.
Barabara. So nimeona chumbani wameingia wamejikomea. Uislamu unazungumza kitu kilichoonekana kwa uhalisia. Swali tunaulizana sote, na ili jawabu Sheikh Salmini, wewe na mie na msikilizaji analijua. Huyu mtu aliowafumania, astaghfirullah, lugha hiyo kama inafaa kwenye vyombo vya habari, au aliyowakuta watu wanazini na hajaona chumbani wamejikomea, kakuta ile kalamu inaingia kichupani, ule mchi umeingia kinuni, anatwanga kwata, anatwanga hasa. Ushanifahamu Sheikh Salmini? Kaona lile tukio linatokezea hasa. Maana si jambo la kubahatisha hapa, hakuna kubahatisha.
Kaona kwa macho yake.
Swali tunajiuliza, mimi najiuliza na wewe Sheikh Salmini jiulize, na huyu msikilizaji ajiulize. Je, mtu huyu akieneza hii habari katika Uislamu nini hukumu yake?
Hebu tupatie Sheikh Hamisi.
Jamani, swali hili jepesi Sheikh Salmini, na kila mmoja anajua. Kaona kila kitu kimetokezea kwa mfumo tuliozungumza, akatoka mguu mosi mguu pili mpaka ofisi ya kadhi au ofisi ya mufti, anakwenda kwenye vyombo vya sheria vya Kiislamu mathalan. Akafika akaeleza, jamani, mimi nimeona fulani na fulani na fulani na fulani siku fulani tarehe fulani pahala fulani wakifanya kitu fulani. Kaona Sheikh Salmini. Nini hukumu ya huyu mtu? Uislamu tuambia hukumu yake huyu mtu akishamaliza kuzungumza alazwe, apigwe mikwaju 80.
Kwa nini Sheikh Hamisi? Kwa kuona
Kwa kuona hajasikia huyo, huyo kaona tukio Sheikh Salmini,
muda mwingine jicho huwa halina pazia Sheikh Hamisi.
jicho halina pazia, katumwa akaeleze. Sasa yeye alichotakiwa ni kulirekebisha lile tatizo pale, na kama anataka akalieleze katika sehemu za kisheria sasa hili swala, anatakiwa atafute mashahidi wengine watatu na yeye awe wanne.
Aha, kwa minajili ya wale mashahidi wanne.
Ushanifahamu? Barabara. Ndio maana Qur'an ikasema walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam yati bi arba'ati shuhada, na wale ambao kwamba watawazulia, watawatuhumu waumini fulani kuwa wamezini, wanatakiwa walete mashuhuda wanne.
Sheikh Salmini, mashuhuda wangapi?
Wanne.
Mashuhuda wanne. Mashuhuda wanne hawa wameliona tukio, sio wamesikia kwenye chombo cha habari, wameliona tukio. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa illam yati bi arba'ati shuhadau, ikiwa hawatoleta mashahidi wanne, fajliduhum 80 jaldatan, wapigeni mikwaju 80, usipungue mkwaju hata mmoja.
Maana walpaswa tena ukiona wamalize kimya, wanataka kuwasilisha we wanne.
Achilia mbali wataka kuwasilisha katika vyombo vya sheria wa wanne, wanataka kulirekebisha, lirekebishe pale pale, walimalize pale pale, walizungumze pale pale, wakataze pale pale, wazuie uchafu ule pale pale, wapate thawabu. Sheikh Salmini, wakataze uchafu, wamchukue mfanyaji uchafu, wamkataze, wamkanye, wamfanyie kila alichomfanyia. Wakitaka kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, nazungumza Uislamu Sheikh Salmini, wakitaka kumpeleka kwenye vyombo vya sheria vya Kiislamu ni lazima wahakikishe wanatafuta mashahidi wanne, sio wa kupanga, mashahidi ambao tukio wameliona. Qur'ani inasema fa illam yati bi arba'ati shuhadau, ikiwa watashindwa kuleta mashuhuda wanne, fajliduhum 80 jaldatan, wapigwe waliotuhumu habari hii. Japo kweli kweli shauri yake baina yake na Mola wake, sina tukuhusu nini? Kaambua atizame, kaambua aone, kaambua aangalie. Kama kaangalia kaliona. Hasa kuna wengine manake mpaka asema natafuta ushahidi tu mie, jambo lina atafuta ushahidi tu mie. Wewe unatafuta ushahidi, uovu unauona unafanyika, baada ukaukataza unasema unatafuta ushahidi. Yani sijui imani gani? Alafu
Huku akiranda na simu yake.
na simu yake natafuta ushahidi tu mimi. Yaani wewe uovu ukatazi hapo hapo kabla hujafanyika. Kwa nini ule uovu tunaupenda kuueneza kwa watu? Ndio ule umaluni tuliozungumza kule Qur'an iliposema innal ladhina, kurasa katika suratu Nuri, fungua suratu Nuri msikilizaji wetu, aya ya mwisho kabisa katika hiyo kurasa ya mwanzo inasema hivi, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata, wale ambao kwamba wanapenda sana mambo haya kueneza eneza mambo ya uchafu uchafu, fil ladhina amanu, wakawaenezea waislamu wenzi wao, lu'inu fi dunya wal akhirati, hawa maluni duniani na akhira, walahum adhabun adhimun, na wana adhabu isokuwa na kina isiyozungumzika, adhabu nzito. Sheikh Salmini, maadamu wameshindwa kuleta mashahidi wanne, bomi wajumi ngapi?
80.
80. Hiyo hukumu ya mwanzo.
Naam.
Hukumu ya pili, wala taqbalu lahum shahadatan abada, marufuku watu wao ushahidi wao kukubalika daima. Yani kuna hawajatimia wanne, kwanza mikwaju 80.
Ikiwa hawajatimia wanne.
Halafu watu hawa waliokuwa mikwaju 80 haramu ushahidi wao kukubalika hata mahakama ya wilaya. Wakipanda kwenye kiriri shahidi, huyu alimzulia fulani kuwa kazini, ushahidi hana, anapofai kuwa shahidi toka. Umesikia habari Sheikh Salmini? Umeona hukumu yao ilivyokuwa mughalladha. Hii ni hukumu nini? Kwa nini tunazungumza mpaka tumefika huku Sheikh Salmini? Tumefika huku tunakusudia kuwa usiseme ela ambalo kwamba una uhakika nalo, na hata hilo ambalo kwamba una uhakika nalo weka mizani, jiulize, je, una thawabu utakazozipata katika hili? Sasa ukiona uovu, mimi ndo ustazi ninyamaze. Unyamaza vipi uovu? Ukataze, usinyamaze, ukataze uovu, uzuie uovu, usitumie ile kauli ya kusema nasubiri ushahidi mpaka nione kwacha na mi hapo sasa ndo ushahidi ushakamilika. Kumbe unatafuta maslahi ya dunia, kumfedhesha mwenzako duniani. Basi Qurani na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man fadhahu musliman fi dunya, yoyote ambaye kwamba kazi yake, man tatabba aurati muslim, yoyote ambaye kwamba kazi yake ni kupekura pekura na kutafuta aibu za mwenzake.
Akapekua akapekua.
Sheikh Salmini, hukumu yake unajua, mwenye kupekura aibu za mwenzake anazitafuta usiku na mchana, anatafuta aibu, wapi nitambamba?
Na kuna mitaa maalumu ya Sheikh Hamisi, usiache. Ipo mitaa maalumu ya ukipita tu basi watu wanaanza kukupekua pekua hivi, ilikuwaje ilikuwaje, alimradi wanahitaji ile dosari yako tu ende nayo hewani.
Haram hii haram, wala tajassasu. Tukisoma hizi aya ziko ngapi? Unajua Sheikh Salmini, tatizo si Qur'ani hivyo, tatizo si mashafu, tatizo si kitabu cha Allah, tatizo je, sisi kweli hichi kitabu ndio mwongozo wetu? Hili ndio swali la kujiuliza mimi na wewe na msikilizaji. Je, hii Qur'ani ambayo ndio maneno ya Allah, ambayo kesho kutwa tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, kweli sisi hii Qur'ani ndio mwongozo wetu au ni maneno tu kama yaliyoandikwa kwenye kanga wala hayafanyiwi kazi? Hili ndio swali la msingi Sheikh Salmini kujiuliza. Kwa vile sisi tunadhania kuwa Qur'ani ndio kitabu chetu, Qur'ani ndio msimamo wetu, Qur'ani ndio mwangaza wetu, Qur'ani ndio muongozo wetu, tunasema kuwa maadamu ndio hivyo tunavyodhania, basi sisi Sheikh Salmini kueneza habari ya aibu ya mtu haifai katika Uislamu, bali Man tataba aurati akhihi almuslim, yoyote ambaye kwamba kazi yake ni kupekura na kutafuta aibu ya ndugu yake Muislamu, fadhahahu Allahu walau fi jawfi darihi, akaya akajua ipo siku na yeye Allah atamfedhehesha japo ndani ya nyumba yake. Waman tatabaa Allahu auratahu yufadhihuhu, na ikiwa Allah atachukua ahadi ya kukufedhehesha, fedheha ya Allah ikufedhehesha si ndogo. Kwa hiyo hii, Sheikh Salmini, inatupa sisi hikma, inatupa sisi funzo, inatupa sisi kheri, inatupa sisi mzinduko, inatupa sisi mwamko wa kuwa madamu hii ni aibu ya fulani na ile jambo nimeliona. Sheikh Salmini, mimi sisemi jambo la kusikia, jambo la kusikia tuachane nalo. Ikiwa mtu amini nimesikia ati kwamba fulani anavuta sigareti, umemuona? Sijamuona. Sasa hujaliona jambo liache. Unatosheleza mtu kuwa mshari, muongo, mdhambi kwa kusema yale ambalo kwamba haja kila analolisikia. Anavuta sigareti, umemuona Sheikh Salmini? Mwambie, ya vipi bwana, unavuta sigareti, achilia mbali kuwa ni hatari kwa afya yako, unajitolea matatizo chungu mzima, haifai, haramu ya akhi, kujiadhibu nafsi yako, kujikera haifai. Mkataze. Hata nikimkataza hasikii, wewe kazi yako nini?
Wewe umeshafanya.
Wewe ushafanya, ushafikisha. Baligh risalati rabbik, wewe fikisha ujumbe unaotoka kwa Mola wako. Qur'an nasema faman shaa falyu'min, ataketaka atakusikia, waman shaa falyakfur, anaambia kwamba hataki atakufuru. Wama ala rasulina illa albalaghu, na mitume wetu hawana kazi ya kufanya zaidi ya kufikisha. Sheikh Salmini, sisi kazi yetu kufikisha ujumbe, si kazi yetu kumbeba mtu ubela ubela lazima. La ikraha fi din, hakuna ruhusa wala hakuna nafasi.